Bwana ndimu Mwananchi.
Namtui na bwana
Gazeti la Mwananchi linaandika Mbowe aikosoa CCM ya mjibu, asema maumivu ya Watanzania katika vyama vingi inahusika, agusia machungu utawala wa JPM.
ndio.
Ipo nukuu hapa. CCM has to take a blame. Charles, kwa Kiswahili inaitwaje hiyo?
CCM inabidi ibebe lawama.
Ehe. Kwa namna miaka 30 ya vyama vingi imegeuka kuwa ya maumivu katika taifa hili, wakati awamu ya tano CCM waligeuka kuwa watu wa kusifia kila kitu, hata mabaya yaliyoumiza watu. Hii ni kauli iliyotolewa na Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema.
Hao wamejibu nini hao CCM ndugu zetu
Naifuata
Tujue alichokijibu
kutoka Chama cha Mapinduzi?
inakopatikana kwa undani
mapema.
Tujue
kabisa.
Hivi huwa kuna ulazima pia wa kujibu eh?
mapema walichojibu.
Ah.
Kwenye siasa sana unaweza kaonekana
Eh. Eh.
Sasa hoja hizo za Mbowe ambazo alizitoa zilijibiwa na mjumbe wa kamati kuu ya CCM Stephen Wasira akisema CCM haiwezi kulaumiwa kwa kila jambo
Wewe.
Wewe.
kwa sababu mambo mengine yanatokea kwenye vyama bila chama chenyewe kuhusika. Okay.
Kwenye vyama, yani itoke kwenye chama bila chama kuhusika.
Yaani yanatokea kwenye chama bila chama chenyewe kuhusika.
Alafu ni kwenye chama.
Yani sawa jambo litokee kwenye familia yenu bila familia kuhusika.
Yaani kwamba kwa kifupi Wasira yani anasema kilichofanywa na Dr.
Inawezekanaje?
John Pombe Magufuli chama kilikuwa kihusiki nacho.
Mwenyekiti.
Ndio maana yake.
Sipo.
Kwa tafsiri hiyo, kwa sababu Freeman Mbowe analaumu yaliyokuwa yanafanywa na uongozi wa awamu ya tano,
Sijaelewa.
Na ulikuwa ni mkutano wa Clubhouse huo.
na akasema kwamba CCM, wana CCM walikaa kimya na kusifia kila jambo lilokuwa linatokea.
Sijaelewa.
Alafu Wasira anasema chama hakiwezi kulaumiwa kwa kila kitu kwa sababu kuna mambo yanatokea kwenye chama bila
Mm. Mm. Mm.
Wewe umeelewa?
chama kuhusika. Nimeelewa kwamba kwa mtazamo wa Wasira ni kwamba sio kila yanayofanywa na kiongozi wa chama, specifically uongozi wa awamu ya tano, chama kilikuwa kinahusika kwenye kufanikisha au kuunga mkono jambo hilo.
Sasa maoni mengine yaliyotolewa kwenye Club House hiyo na viongozi mbalimbali ni kwamba Hamad Rashid Mohamed anasema Kenya pamoja na matatizo yao wamebadilisha katiba na kuweka mambo mengi ya msingi ambayo yamelifanya taifa hilo kuwa na katiba bora zaidi. Tunahitaji kuwa na katiba itakayotupeleka mbele. Na kwa upande wake Zitto Kabwe, kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo, anasema ni muhimu kufahamu kwamba kuna mazingira yaliyotokea mwaka 2016 2021 tukapata tulichokipata. Mazingira yale yakijirudia tutajikuta kwenye mazingira kama yale. Kwa hiyo tupambane tusirudi huko. Hii ni taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti hili.
Tusirudi huko tupate katiba au hajasema kuhusu katiba?
Akasema bwana.
Kurasa za magazeti.